Waswahili, moja kati ya stori kubwa sana ambayo iliweza kutamba hapa Tanzania ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuleta Bugatti. Alituambia kwamba anaisikilizia Bugatti inakuja, ipo njiani bwana, lakini watu wamesubiria sana na hatujaiona. Lakini huko Marekani, wakati Diamond ipo huko baada ya kutoka kwenye Summer Jam, amekuwa akijaribisha kuendesha hiyo Bugatti, na watu wakisema kwamba pengine huenda hiyo Bugatti ambayo anaidrive ndiyo hiyo ambayo ataileta hapa Tanzania. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinatia fora zaidi kuhusiana na hii Bugatti ambayo Diamond Platnumz amekuwa akijaribisha wakiwa anaitesti huko Marekani kuiendesha ni gharama yake, yani price ya kununulia hiyo Bugatti. Ni gari la thamani kubwa sana ambayo thamani yake inaanzia shilingi bilioni 3 za Kitanzania na kuelekea mpaka bilioni 6 na nyingine mpaka bilioni 8. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba pengine Diamond Platnumz hana uwezo huo wa kuweza kununua hiyo Bugatti ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania au bilioni 5 mpaka 8 huko za Kitanzania ndo thamani ya Bugatti hiyo. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, the way ambavyo ninavyoona kama Mswahilina, Diamond Platnumz hilo jambo kwake si shida, kwa sababu tukiangalia kwa siku za karibuni tu ameweza kutengeneza pesa nyingi sana. Tukiangalia kuanzia ile show yake aliyofanya kule Zambia, kuna ile harusi katengeneza pesa nyingi, hajakaa sana kaenda Uganda katengeneza pesa nyingi. Lakini pia vile vile ukiachana kutoka huko pia ameweza kutoka Tanzania kwenda Uingereza, London, akaanzia London pale kufanya show, kaingiza mahela kibao. Lakini pia vile vile kutoka hapo kaelekea Manchester na akaja kumalizia huko Scotland, akaenda kumalizia huko Scotland, ndio ilikuwa show yake ya mwisho ambayo ameiandaa yeye mwenyewe. Lakini too good ni kwamba amekuwa invited kwenye show kubwa sana Marekani ya Summer Jam, ambapo hiyo Summer Jam performance aliyoifanya pale amelipwa pesa nyingi kweli kweli. Na hizo zinanifanya mimi niweze kusema kwamba Diamond Platnumz swala zima la kununua gari la shilingi bilioni 5 ama bilioni 3 ni kitu cha kawaida sana. Ukiangalia pia hata endorsements zake ambazo ziko hapa Tanzania zinamuingizia pesa nyingi sana. So hivi karibuni pia tumeona YouTube wakimrecognize kama most popular artist ambaye amekuwa na subscribers milioni 10. Sio kitu kidogo guys, na huku Sub-Saharan countries yeye ndo msanii wa kwanza kuwa na subscribers milioni 10. Na kwa Afrika amekuwa akishindana kwa ukaribu zaidi na Burna Boy ambaye ana watazamaji milioni 3.3 huku yeye akiwa na watazamaji milioni 3 kamili. So they are so close na wanashindana kweli kweli huko kwenye mitandao ya YouTube na nini. Sasa kitu kikubwa ambacho tunakizungumzia saa hii hapa ni kuhusiana na hiyo Bugatti ambayo amekuwa akiendesha huko Marekani na kujaribisha kuona ni kwa namna gani ambavyo atakavyokuwa na enjoy kuendesha hiyo Bugatti akiwa hapa Tanzania. So drop comment yako kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na issue nzima ya hiyo Bugatti. Je, kwa mtazamo wako watu wanavyosema kwamba hawezi kununua hiyo Bugatti, ni kweli hawezi kununua hiyo Bugatti ama anaweza? So ni wakati wako sasa ku drop comment yako hapo chini kuhusiana na hilo jambo la Diamond Platnumz. Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.